Tufahamu, eh? Mimi naamini kilichofanyika bungeni ni siasa tu. Naamini kwamba ilikuwa ni lazima upande wa pili baada ya kuwa wameminywa kidogo na wenyewe wajibu. Kwa hiyo mimi naamini walikuwa wanajibu kisiasa, kwa sababu sioni kosa lolote ambalo mwanasheria mkuu wa serikali anaweza akalikuta kwamba nimelifanya. Tanzania imesign mikataba na Benki ya Dunia na imesign masharti ya mikataba mahusiano yake na Benki ya Dunia, na hakuna kosa ambalo mimi nimelifanya kwa kuandika barua Benki ya Dunia. Ni kwamba tu hizi ni siasa ambazo zilikuwa zifanyiki huko nyuma, au watu walikuwa wanafanya kwa kificho. Sasa mimi nimezifanya kwa uwazi, ndio tofauti tu hiyo. Haina maana kwamba ni kitu ambacho ni kipya sana, hapana. Ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika, na kila raia wa nchi yoyote ana haki ya kuwasiliana na Benki ya Dunia iwapo serikali yake kuna mambo ambayo imeyakosea katika maombi ya fedha Benki ya Dunia. Sasa mimi sio raia tu, mimi ni mbunge, mimi ni kiongozi wa chama. Kwa hiyo inawezekana wenzangu ndani ya CCM, yani wenzetu wabunge wenzangu ambao ni wabunge wa CCM, hawajazoea siasa za namna hii. Wamezoea siasa lokoloko, hawajazoea high level politics. Na kuna ngazi ambazo ni lazima muende nazo. Sasa wamepanic, wamezungumza walichozungumza, lakini mimi naamini kabisa kwamba it was politics, ilikuwa siasa tu. Siamini kwamba kuna yani jambo lolote ambalo linaweza likatokea, na ndio maana niko confident na naamini ni siasa, kwamba nimewashika mahala ambapo hawakutegemea. Lazima warushe rushe miguu, lakini wametulia sasa hivi. Tutaendelea na shughuli zingine. Wanachopaswa kufanya serikali ni kuhakikisha tu kwamba watoto wa kike wanarudi shuleni basi. Kuongea kitu bila uthibitisho, na ndio maana wananiogopa. Kila ninachoongea nina uthibitisho nacho. Rekodi za nchi yetu kuzuia taarifa za Benki ya Dunia ziko wazi, ziko kwenye tovuti, zimefanyiwa uchambuzi. Na swala ni kwa nini wanaweza kajibu wao, kwa nini hawataki raia wa Tanzania wajue kinachoendelea? Hilo wanaweza kajibu serikali. Sasa wakati niko nje lilizuka swala la wanafunzi wanaopata ujauzito kutoruhusiwa kuendelea na masomo na mkopo wa Benki ya Dunia, na lilileta sintofahamu kubwa sana, lilileta maneno mengi sana, lilileta vitisho mbalimbali dhidi yangu. Lakini kama nilivyosema wakati niko nje kwamba mimi msamiati wa woga haupo, kwa sababu ukishaamua kushiriki kwenye shughuli za harakati za kidemokrasia unajua kwamba umesha saini hati ya kifo, kwa sababu lolote linaweza kutokea. Na kwa hiyo mimi mtu akitisha ni kitu ambacho yani kimeshapita, na muhimu ni kuhakikisha kwamba lile ambalo tunalifanya, je, ni jambo ambalo tunaliamini kwamba linaleta matunda mazuri kwa ajili ya nchi yetu. Na nirudie kauli ambayo nimekuwa nikisema mara kwa mara, na nimerudia sana na napenda kuirudia kwamba uzalendo kwa nchi, uzalendo sio kwa serikali. Serikali zinaingia na kutoka, na kuna serikali zingine za kidhalimu. Manake ukisema kwamba uzalendo ni wa serikali, manake ni kuwa kina Mandela wangepaswa kuiheshimu serikali ya makaburu, sababu ndio ilikuwa madarakani. Au kina Museveni wangepaswa kuiheshimu serikali ya Nduli Idi Amini, sababu ndio ilikuwa madarakani. Serikali zinaingia na kutoka. Kuna serikali za kidemokrasia, kuna serikali za kikatili, kuna serikali za kidhalimu. Ndio maana uzalendo hautafsiriwi kwa serikali. Uzalendo ni mapenzi kwa nchi.
Na jambo ambalo tumelifanya kwa ajili ya kulinda haki za watoto kurejea shuleni ni jambo la kizalendo, kwa sababu unalinda maslahi ya maelfu ya wasichana hapa nchini. Na naamini kabisa kwamba tumefanya jambo ambalo ni sahihi, na serikali inajua kwamba sisi tuko upande sahihi na wao hawakuwa upande sahihi. Kwa sababu serikali yetu ilichokifanya ni kuwadanganya Benki ya Dunia kwamba watoto watasoma. Na serikali yetu ina rekodi Benki ya Dunia katika, kwa sababu Benki ya Dunia kuna utaratibu wa kuweka wazi nyaraka. Mnapoomba mkopo, mnatakiwa mruhusu Benki ya Dunia waweke wazi kwa wananchi wenu wafahamu kwamba kuna mikopo ambayo mmeomba. Toka serikali ya Magufuli iingie madarakani, kuna mikopo mitatu ambayo serikali imeomba Benki ya Dunia. Na mikopo yote hiyo ikiwemo huu wa elimu, serikali iliizuia Benki ya Dunia kuweka wazi nyaraka za mikopo. Kwa hiyo kwa nini inaficha? Ni kwa sababu haitaki wananchi wajue aina gani ya mikopo ambayo wameomba. Hata huu mkopo ambao jana wamezindua TASAF awamu ya tatu, kwa sababu ni mkopo ambao uliidhinishwa na bodi ya Benki ya Dunia mwezi Septemba mwaka jana. Na wenyewe pia serikali ilificha nyaraka za mkopo zisiwekwe wazi, na nyingine yoyote huko nyuma. Kabla ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, ulikuwa ukienda kwenye tovuti ya Benki ya Dunia unakuta maombi mbalimbali ya mikopo ya kila nchi na ya Tanzania ikiwemo. Baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, imeiambia Benki ya Dunia kwamba sisi hatutaki watu wetu wajue nini ambacho kinaendelea. Ndio maana tulijua kwa kuchelewa sana swala zima la watoto wa kike. Lakini nyinyi wote ni mashahidi, mnafahamu Rais Magufuli alitamka hadharani, sio kwa uficho, kwamba watoto yeye hatasomesha wazazi. Na sisi tunawaambia kwamba si yeye, ni nchi, ni katiba. Katiba ndio inatoa haki ya watoto kusoma. Lakini ilani ya uchaguzi ya chama chake ambayo yeye aliinadi kuomba kura imetamka waziwazi kwamba watoto wataendelea kusoma. Sera ya elimu iliyoko sasa hivi imetamka waziwazi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuendeshwa na huimu ya mtu mmoja. Sisi tunapaswa kuendeshwa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa kanuni na kwa mujibu wa sheria mbalimbali za nchi yetu. Kwa mimi naamini hili limekwisha, kwa sababu tumejenga hoja zetu. Serikali inapaswa kufafanua, inapaswa kuhakikisha watoto wanarudi shuleni, itapata pesa. Hakuna mtu ambaye alikwenda kuzuia kwamba msipe hela serikali. Tumeenda kuiambia Benki ya Dunia kwamba serikali imewadanganya, watoto hawatasoma. Kwa hiyo serikali ikisema watoto watasoma kwa commitment kwamba watoto watasoma, wapeni hizo hela. It was very simple. Hizi panic zingine ni panic za kawaida, na pia ni panic ambazo zinaonyesha kwamba watu wa CCM wanahamaki bila kuelewa mambo na hawaelewi dunia inafanya kazi namna gani. Hakuna mtu mmoja ambaye anaweza akazuia lolote la Benki ya Dunia. Mimi hiyo power sina, kwamba mimi naweza nikaenda Benki ya Dunia nikamwambia msiwape hela serikali ya Tanzania. Hiyo power mimi naitoa wapi? I don't have that power. Lakini kwa sababu watu wengi wa CCM wana udhaifu mkubwa sana wa kuelewa mambo ya kimataifa, wao wanaamini kwamba Zitto kazuia pesa. Mimi sina hiyo power ya kuzuia pesa. Lakini kuna mifumo ndani ya Benki ya Dunia, kwa sababu tumesaini mikataba ya Benki ya Dunia kwamba lazima taarifa ziwe wazi na wananchi wana haki ya kutoa kuhoji, na tumetumia mifumo hiyo ambayo serikali imesaini. Sasa njia pekee kama serikali inataka pesa, maana tunajua serikali haina pesa, inategemea sana mikopo. Kama inautaka huu mkopo, iruhusu watoto waende shule na jambo hili litakuwa limekwisha.